Tukisalia kwa hilo, wakuu serikalini wamejipata pabaya baada ya Wakenya kuhangaika kutokana na ukosefu wa stima. Waziri wa Kawi Davis Chirchir, mwenziwe wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Joseph Siror wamesemekana kuwa na majibu ya maswali kutokana na Wakenya kusalia gizani kwa saa zaidi ya 10. Ni nini haswa kilichofanyika? Nani alizembea kwenye kazi yake wakati Wakenya walikuwa wakiumia na kupata hasara? Anavyoarifu Daniel Kariuki. Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya Rais William Ruto kuwazomea hadharani mawaziri, makatibu na wakuu serikalini akidai wengi hawafahamu majukumu yao au kinachoendelea kwenye wizara zao.
Usiku wa kuamkia Jumamosi kote kote nchini kuligubikwa na giza totoro. Wakenya walijipata gizani baada ya umeme kupotea, isijulikane ni nini haswa kilikuwa kimetokea. Ni jambo ambalo hutokea katika maeneo tofauti nchini, lakini hurejea kwa wakati wake. La kushangaza ni kuwa ilichukua zaidi ya saa 10 kurejea kwa stima katika maeneo mbalimbali. Wafanyabiashara wakikadiria hasara kuu zaidi likiwa kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA uligubikwa vilevile na giza na kusambaratisha hali, jambo ambalo limeongezea makali ya kutokuwepo kwa umeme nchini. Maswali sasa yakiwa je, ni nini haswa kilichotokea na ni nani waliozembea kazini? Davis Chirchir, waziri wa kawi, Kipchumba Murkomen, waziri wa uchukuzi, na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umeme Kenya Power Joseph Siror wakiwa kwenye mizani. Waziri wa kawi Davis Chirchir, licha ya kutoa taarifa kuhusiana na yaliyotokea, amejipata pabaya hata zaidi, kwani ni wizara yake ambapo swala la umeme linashughulikiwa. Joseph Siror alichukua hatamu za uongozi za Kenya Power hivi majuzi, lakini hata kabla ya kutuliza mawimbi yaliyokuwa yakiikumba Kenya Power, matatizo yameonekana kutoondoka, haswa kutokana na ukosefu wa umeme kwa saa nyingi. Kenya Power ingali kuelezea kinagaubaga kilichotokea. Kilichowashangaza wengi ni uwanja wa JKIA uliosambaratisha hali na kupelekea wasafiri wa ndege kutatizika.
Mambo? Unaenda wapi? Kisumu. Okay, salimia Kisumu dala. Hello, how are you?
Cha kushangaza zaidi ni kuwa Rais William Ruto alikuwa ametua kwenye eneo hili kutathmini hali ya kazi siku mbili zilizopita, ingawa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ambaye anafaa kumwelezea yaliyokuwa yakiendelea kwenye sekta hii hakuwepo. Hivi majuzi mawaziri walipokuwa wakitia sahihi mikataba ya utendakazi, rais alionekana kuwafokea mawaziri na katibu pamoja na wakuu serikalini, akidai kuwa walionekana kukosa fahamu ya yaliyokuwa yakiendelea kwenye wizara zao.
Many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. I call many, many PSs. You ask them what's going on here. They have no clue. You are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do.
Biashara za Wakenya zikiwa zimetatizika na swala hili kugonga vichwa vya habari kote ulimwenguni, ni hatua ipi itakayochukuliwa? Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.